Bwana kabisa. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko la uwazi, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni sana. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa chama chetu jimbo la Mtoni, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Magharibi A, kaimu naibu katibu mkuu na viongozi na wanachama wetu wote, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye adhuhuri hii kajalia tumeweza kukutana hapa tukiwa na furaha namna ambavyo tuko leo hapa, alhamdulillah rabbil alamin. Na tunamshukuru zaidi kwa kuteremshia neema ya manyunyu ya mvua. Ni dalili za kheri kwa kiongozi wa kheri tuliokuwa naye hapa. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, mbora wa viumbe, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, muda umekwenda, kwa hivyo mtanisamehe, sitoweza kujifaragua nilivyozoea, kwa sababu nataka makamu apate muda wa kutosha. Lakini ambalo nataka niseme, walipotufanyia vitimbi 2020 walidhani miaka 5 iko mbali sana, lakini hivi tunavyozungumza miwili ndio inakatika hivi. Hakuna jambo kama subra, na kama kuna kielelezo cha subra, Wazanzibari nafikiri tumefuzu katika ulimwengu huu. Sasa langu mimi moja tu, ukisema wewe umevunjika moyo, ukisema wewe umekata tamaa, jua umejiangamiza mwenyewe na nchi yako. Hawa hata wakakaa miaka 100 au 1000 hakuna litakalobadilika, kwa sababu msingi wao si kutumikia watu, si kuwabadilishia maisha watu. Msingi wao ni kujibadilishia maisha yao wenyewe, familia zao, ndugu zao na marafiki zao. Na mkitaka ushahidi nyinyi tazameni, msitizame nyinyi ACT Wazalendo, tizameni hao wanachama wao wenyewe walivyokuwa taabani, wanavyowasahau baada ya kupiga kura. Au hatuko nao mitaani? Je, wao wana neema au wana maduka yao maalum wanakwenda wakipata vyakula rahisi kuliko tunavyonunua sisi? Wana hospitali zao wanatibiwa vizuri kuliko sisi? Wana skuli zao ambazo watoto wao wanasoma vizuri? Wana barabara zao? Sisi tunasoma skuli hizo hizo, tunatibiwa hospitali hizo hizo, tunapita barabara hizo hizo, maduka ndio hayo hayo, bei za kumkwamisha na kumnyong'onyesha maskini zile zile. Hata miaka 1000 hakubadiliki kitu, yatabadilika maneno tu, wakidhani wanaweza kutulaghai. Na mnakumbuka nyinyi kwamba walikuja na maneno kama kawaida yao, wakasema yajayo yanafurahisha. Mshafurahi huko au mmesahau mabango yao yale? Yajayo.
Yanafurahisha, mshafurahi huku? Maana nusu cha kipindi kinakwenda zake hicho. Wakatuambia yajayo neema tupu. Neema zimefika huku au mshapata mtoni neema huku? Njaa eh? Wakatuambia wanakuja na uchumi wa buluu, umefika huku eh? Neema za uchumi wa buluu zimefika huku? Maana kila unayemsikia anakwambia buluu imegeuka kama wino wa ngisi, imekuwa kiza. Hasa mimi wanawaambia hawa wanaposema yajayo neema tupu hawajakosea hapo, hawajakosea. Tunaokosea ni sisi kutafsiri kwamba ni neema zetu sisi. Wanaposema yajayo neema tupu ni neema zao, na hayo tunayashuhudia kila siku. Karibuni mmesikia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mabilioni yanaliwa. Kilichofanyika ni maigizo ya kufoka, kwamba mtu aonekane kwamba kakasirishwa kweli kweli. Sasa mabilioni yale tumekula sisi ACT Wazalendo, maana sisi hatupewi ajira. Hupewi ajira nchi hii mpaka upekuliwe na kitengo cha GSO Ikulu, ndio unapewa kazi. Utizame babu yako alikuwa nani, babu wa babu yako alikuwa nani, wewe unatokea wapi, umezaliwa wapi, chama chako. Kwamba sisi hatupewi ajira. Sasa kazi mnapewa nyie wenyewe. Haya mabilioni si mnayala nyie huko mlokuweko? Juzi palikuwa na nyimbo nyingi hapo, kwa sababu hati imetajwa Wizara ya Afya. Sasa Wizara ya Afya yuko waziri Mheshimiwa Mazrui, ndio hatukatai, lakini wana mtu katika mahesabu wanaita afisa masuli. Huyu ni katibu mkuu wa wizara. Waziri haidhinishi fedha. Waziri kazi yake ni kusimamia sera basi, na sera zenyewe wanavyoambiwa ilani yao, au sio? Sasa kama fedha zimeliwa, huyu afisa masuli wenu tuambieni, mmemfanya nini? Waziri hana mamlaka ya kuajiri wala ya kuachisha mtu kazi. Kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, mamlaka ya nidhamu katika wizara ni katibu mkuu wa wizara. Sasa hawa wote wenu nyie, lakini mwenye mamlaka ya juu kabisa ya kuingiza watu kazini na kutoa na kuteua si rais? Sasa ukitufokea sisi, sie tufanye nini? Kwa hivyo wanaposema yajayo neema tupu, ni neema zao wao, na ndio hizo wanazojikatia wenyewe. Na tusione haya maigizo haya, tutatangaziwa, si tukapelekwa mahakamani, tuko hapo hapo kama litakalokuwa. Kwani ya mwanzo haya hayawezi yakabadilisha chochote. Maana wale waliokuwa wakisema kwamba CCM ni ukoo wa panya, wote wizi, hawakukosea. Baba mwizi, mama mwizi, si ndio kwa panya unavyokuwa? Mtoto mwizi, mjukuu mwizi, shangazi mwizi, mjomba mwizi. Sasa hiyo ndo hali, na ndo maana miaka yote tumesimama kusema chini ya hawa hakuna litakalokuwa nchi hii, tutaendelea kunuka umasikini tu katika majumba yetu. Na itizame mitaa yetu hii. Hivi ndo nchi inayoweza kujinasibu hali hii ya mitaa yetu hii, kwamba tuna miaka 60 ya uhuru, na kama kutawaliwa Afrika hatukutawaliwa peke yetu, bara la Asia limetawaliwa vile vile. Sefu alikuwa akisema kila siku, Mungu amlaze pema, kwamba lengo letu ni kuifanya Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika Mashariki. Singapore imepata uhuru Mwaka 65 tumetangulia sisi kwanza, na kwa hali za maisha walikuwa masikini mafukara kuliko hata sisi. Video zipo tunaziona, lakini kwa sababu wamepata viongozi wanaojitambua, leo Singapore imezipita nchi kubwa kubwa duniani kwa wastani wa pato la mwananchi wake. Marekani imeachwa nyuma, Japani imeachwa nyuma, Uingereza imeachwa nyuma, Singapore imeongoza mbele kwa sababu ya uongozi. Kwa hiyo tusema chini ya hawa hakuna litakalokuwa, si kwa sababu ya kutawaliwa, kwa sababu hata huko naposema nako pia walitawaliwa, lakini walipata viongozi wanaojitambua. Aliokuwa kiongozi wa Singapore Lee Kuan Yew alisema alipokabidhiwa nchi alikuwa na uchaguzi wa mambo mawili: ama ajitizame yeye na familia yake na wananchi wa mafukara, au watizame wananchi kisha wote wanufaike kwa pamoja. Akachagua la pili, kunufaisha wananchi na nchi yake, na yeye akaneemeka kwa sababu ni sehemu ya wananchi. Lakini haikuwa kwamba ile daraja hii mwananchi yuko chini. Hawa wetu sisi, kila anayekuja anajitazama yeye, na mnayaona, tumeyasema mengi hapa. Kila siku mnasikia miradi tumedai hapa, mbona hatutangaziwi zabuni? Tenda hizi zikitolewa, mbona hakuna uwazi? Mmeona hapa tumetangaziwa masoko na masoko yakavunjwa yaliokuwepo. Tunachokishuhudia katika ma TV, kila anayekwenda mkali, soko limevunjwa, jipya halijengwi, aliopewa tenda hayupo. Tumewapa sisi, si wao. Leo tumefika pahala mpaka skuli zinauzwa mjini pale, skuli ya tumekuja, skuli ya kihistoria hakuna sijua, inauzwa igeuzwe hoteli, ati tunaambiwa kwamba mbovu. Huyo aliyoitaka hakujua kama mbovu, lakini hoja nini? Tunakwenda kujengewa mabanda Mwembeladu. Wanajua thamani na kisa kilikuwa kuna nyumba pale, shirika la nyumba kapewa mtu huyo huyo mmoja, haimtoshi kufanya hoteli, kataka ongezwe na skuli, kapewa na skuli. Halafu hawa ndio tuambiwe wanatutakia sisi kheri hao?
Sasa hivi wazungu wanaoana.
Mmeiona hali ya nchi. Kwa hiyo sema chini ya hawa hakuna litakalokuwa. Lakini nilisema wiki iliyopita na leo nalirejea, kama ule ukali tuliouona wa fedha, una mkurugenzi mkuu wako wa ZIPA Sharifu Ali Sharifu, tumesoma kwenye gazeti la Nipashe leo inafika ya 10 tangu habari ile imetoka, hakuna aliyoikanusha. Na bahati nzuri waziri wa fedha anasema mle mle ndani kuna mtu kwa sababu tu rafiki wa wakubwa huko kaleta gari la kifahari, ushuru wake ni milioni 300 na ushei. Sasa kama ushuru milioni 300, jiulize thamani yake kiasi gani? Sisi kama walivyosema halitushughulishi wala ni mali yake binafsi. Wewe mwananchi wa kawaida unakamuliwa kodi, ukiuza tungule kishafika mtu wa manispaa, huyu yeye kaombewa msamaha wa milioni 300 na ushei. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo kwenye gazeti la Nipashe, aliandika barua ya kuomba msamaha ni huyu Sharifu Ali Sharifu. Waziri wa fedha akakataa, sema kama mnaomba kwa sababu ya mradi huu, mradi ushakamilika, lakini nikuulizeni, kuna mradi unaotumia gari la kifahari? Kama kuna mradi wa ujenzi, si ungeleta gari ya kubebea mizigo? Sasa huyu wamethibitisha wenyewe na waziri kakataa. Huyu aliomba msamaha huu alikuwa ana kitu gani anachokipata mpaka kuombea msamaha gari la kifahari hili? Na mpaka leo tunazungumza, taarifa haijakanushwa na mhusika bado yuko ofisini.
Halafu mbosi atuambie kwamba inamkera haya, tutakubali wapi sisi? Nasema huu uigizaji na usanii hawawezi kuwadanganya wananchi wa Zanzibar. Wananchi wa Zanzibar wameamka. Kwa hivyo jukumu letu ndugu zangu, chini ya hawa hakuna litakalokuwa. Nimesema moto, nchi yetu si maskini, na haya mabilioni yanayotangaziwa yanayotafunwa ni ushahidi kwamba nchi hii si maskini, isipokuwa fedha zinaishia kwenye mifuko ya watu waliokaa katika maofisi makubwa makubwa. Wewe chakula hukijui, lakini wao huko wanachagua wale nini. Tunaambiwa hali ya uchumi ngumu kwetu sisi wananchi, lakini kwa wao huko neema tupu, kama walivyosema wenyewe. Lazima tufike pale tufanye maamuzi. Kwa hiyo tunasema hatuwezi wananchi wa Zanzibar tukasema kwamba umechoka au umevunjika moyo, umekata tamaa, sababu tukisema hivyo haya yatazidi. Tumepata mitihani, lakini lazima tusimame tena, tuendelee mbele. Kazi aliyoianza Maalim Seif inshallah tukaikamilishe tena sasa chini ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na uchungu wa nchi yake mnausikia akihutubia, wamsikii? Na hapo ndio lije la pili kubwa zaidi, mbali ya kutaka kuondosha umaskini na idhilali hii ya kuletewa na CCM, sio ya kuletewa na Mwenyezi Mungu, ni kuirejeshea nchi yetu mamlaka yake. Hatuwezi tukafika pahala leo vijana leo wa Zanzibar wanasifika kwa vipaji vya mpira wa miguu, lakini leo hata michezo ya kimataifa Zanzibar haiwezi kuchezwa kwa sababu Zanzibar haitambulikani. Haiwezekani, nchi haiwezi hata kuamua sera zake za kodi, haiwezekani. Lazima tufike pahala turejeshe mamlaka yetu. Kwa hivyo nakuombeni sana, nakuombeni sana wananchi wa Mtoni na wananchi wa Zanzibar wote, tufike pahala turejeshe ari na hamasa zetu. Yalopita si ndwele, tugange yajayo, tukaze kamba, tuhakikishe 2025 tunaiondosha CCM madarakani, serikali ya umoja wa kitaifa iongozwe na ACT Wazalendo. Tukifika hapo inshallah, haya tunayotaka ndipo yatakapokuwa. Haya ya vijana kukaa mabarazani, hawana ajira, hawana kazi za kufanya. Mtu kesha kuwa kijana shababu amefika pahala anataka na yeye apate kazi ya hudumia wazee kama wazee walivyomhudumia yeye, hawezi. Mpaka leo anangoja akafungue kawa nyumbani kwa sababu hakuna ajira. Haya lazima tuyafikishe mwisho, na kuyafikisha mwisho ni kuwaondosha CCM madarakani. Kwa hiyo tunasema kila mmoja ujumbe huu aufikishe kwa mwenzake, hakuna kulala tena. Miaka miwili imekatika na mingine itakatika hapa, tahamaki 2025 ile pale, twende tukafanya mabadiliko, turejeshe Zanzibar mamlaka yake, tupate viongozi waadilifu watakaoleta sera za maana, nchi hii itoke katika ufukara na umasikini ulioletwa na CCM. Tumeelewana? Tuko pamoja? Hebu waliokuwa pamoja mkono juu. Asanteni sana.